Namba 1 ni TARI, naomba ajiandae.
Hii inaashiria kwamba tumefanya kazi nzuri hapa kwenye viwanja vya Nane Nane hapa Nyakabindi katika wilaya hii ya Bariadi mkoa wa Simiyu. TARI au Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania chini ya Wizara ya Kilimo, na sisi tumeweza kushiriki kwa ajili ya kuonyesha teknolojia bunifu na mbinu bora za kilimo kwa wakulima na wadau wengine katika mnyororo wa thamani. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanashindanisha taasisi mbalimbali, kwa upande wetu kama taasisi za kiutafiti ambazo zipo hizi taasisi katika wizara mbalimbali, Wizara ya Viwanda na Biashara kuna hizo taasisi, lakini zipo Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kuna kilimo na sehemu nyingine. Lakini sisi TARI tumeibuka kuwa ni mshindi namba 1 katika zile taasisi za kiutafiti, na hii tunajivunia kwa sababu inatupa picha kwamba kazi tunayoifanya inaonekana ni kazi ambayo ina manufaa si kwa wakulima peke yake, lakini pia hata kwa serikali kwa ujumla. Na jambo lingine ambalo nililoliona ni kwamba hata katika kanda nyingine tumeshiriki. Tumeshiriki Mwanza, tumeshiriki Tabora, lakini tumeshiriki pia kule Uyole Mbeya, na tumeshiriki Ngongo, viwanja vya Ngongo kule katika mkoa wa Mtwara, lakini tumeshiriki JK Nyerere pale Morogoro, lakini tumeshiriki pia na Arusha. Mpaka sasa hivi nimeshapata taarifa kwa zile kanda nyingine. Kwa upande wa Nzuguni pale Dodoma, TARI imekuwa ni mshindi wa kwanza katika taasisi za kiutafiti, lakini kwa ujumla wake TARI imekuwa ni mshindi namba 2. Nimefuatilia Uyole kule Mbeya, TARI imekuwa ni mshindi namba 1. Nimefuatilia Tabora, TARI pia imekuwa ni mshindi namba 1. Kwa hiyo kwa ushindi huu maana yake TARI inafanya kazi nzuri ambayo yenye manufaa kwa jamii, na sisi tunajivunia kwa kazi hiyo, kwa sababu tunajua kwamba teknolojia hizi ambazo tunazozionyesha, na sisi tumeamua kwamba katika kila kituo tumeweka vituo mahiri kwa ajili ya usambazaji wa teknolojia kwa lengo kwamba wakulima waweze kufika kwenye hivi vituo mahiri, waweze kuangalia teknolojia zinazowafaa, wazitumie ili kubadilisha kilimo chao kutoka kilimo cha kujikimu kije kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo tunajivunia, lakini pia tunatoa tangazo kwamba wananchi hata leo, pamoja na kwamba Nane Nane imefungwa rasmi, lakini kuanzia kesho bado tunaendelea kutoa hii elimu ili kwamba elimu hii iweze kumsaidia mkulima.